TV habari.
Mama, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, na kwa sauti hii ya leo tarehe 16 napiga magoti mama yangu, saidia wananchi hao, niko chini ya miguu yenu, saidieni watu watakwisha. Tumeambiwa vituo vituo, mpaka leo vituo hakuna. Pesa ya bajeti imeshatoka. Kwa nini hiyo pesa isiletwe ikaanza kujenga hivyo vituo? Mheshimiwa Rais wangu, mama yangu, Mama Samia, ulipo unanisikia, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, hali hii si nzuri. Naongea kama mwenyekiti wa chama na ni mtu mzima. Tunapopoteza nguvu kazi, hatujui taifa itakuwaje baadaye. Nikuombe mama yangu, waziri mhusika, naomba katika wilaya ya Bariadi na hata mkoa wote wa Simiyu tu, maeneo ambayo yako pembezoni na hifadhi, mtuletee vituo haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwenye bajeti mama pesa imetoka, na kama imetoka wanasubiri nini sasa kuja kuweka vituo? Wamelima mahindi, mahindi yamefyekwa. Wamelima pamba, pamba imeenda. Mwezi wa 4 huwa tunapanda ndengu, na ndengu ndio walitegemea, kwa sababu ndengu sasa hivi bei ya ndengu kwa gunia 240,000. Walitegemea watauza ndengu ili wanunue mazao mengine kama chakula, mahindi, lakini na ndengu zenyewe zimeshambuliwa. Wanapoenda kulinda jamii ndio hao tena wanaouawa. Huu ni mji wa 4 katika mwezi huu mmoja, maana tarehe 30 mwezi wa 7 na mpaka leo tarehe 16 watu 4 wamekufa katika kata hii. Inatia huzuni.
PBTV ni yetu sote.